Chama, Kanouté, lakini pia Kibu Dennis. Maendeleo yao yakoje? Kwa sababu hao ni wachezaji ambao tunaona kikosini pale wakionekana mambo ndio yatakuwa mazuri.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu hao ambao nimekutajia wote wanaendelea vizuri, hali zao ziko sawasawa na watakuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji wa Simba ambao alfajiri ya siku ya Jumanne wanasafiri kuelekea Cote d'Ivoire kwenda kuwafuata. Nataka nikusomea hapa kikosi.
Unaweza kumsomea sawa, utakuwa unafanya jambo la maana sana.
Naona bana eh? Makipa yuko Aish Salum Manula, Tanzania 1, anarejea tena Ivory Coast. Yuko baada ya AFCON, yuko Ali Salim Katoro, mtaalamu wa penalti huyo Afrika nzima.
Baada ya AFCON.
Alafu ndo anakuja yule kipa wa Mamelodi Sundowns. Alafu yuko Hussein Abel. Hussein Abel.
Bado hujampatia K.
Mashine huyo Hussein Abel hatari huyo. Shomari Kapombe, Baba Esther, beki mbili bora kuwahi kutokea Tanzania, aenda zake Ivory Coast, Cote d'Ivoire.
Haijai kutokea nyingine zaidi yake.
Hakuna, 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 hakuna Tanzania hii. Shomari Kapombe ni marvelous. Shomari Kapombe hajawahi kutokea beki mbili nchi hii mwenye hatari kama Shomari Kapombe. Nimewahi kuona mimi wakina nimewahi kuona wakina Nasor Masudi Cholo huko nyuma nimeona, lakini Shomari Kapombe ni fantastic wewe Shomari Kapombe. Nenda kaangalie interview yetu tulifanya na Felix Mumba Sunzu, anamzungumzia Shomari Kapombe. Ni hatari vibaya mno. Kwanza Sunzu ameshangaa kumuona Kapombe bado anazima tena kwa ubora ule. Sunzu namjua wewe? Ulikuwa bado wewe.
Niliona lakini kwenye mtandao.
Ulikuwa hata bado hujatoboa masikio, binti mdogo namna hii. Sunzu yuko Simba Sports.
Sasa unajua masikio mimi nimetoboa lini?
Ukubwa ni hivi hivi. Israel Patrick Mwenda yuko hapo. Anakuja David Kameta Duchu, hatari watoto hawa. Mohamed Hussein Shabalala. Shabalala kama anatumia sola.
Niliona posti hiyo ilikuwa ni jana. Ulisema kama anatumia sola fulani.
Yaani akipigwa na jua Shabalala ndo anazidi kuwa bora zaidi. Hachoki, hachuji, yani ayo mtoto ana hatari sana. Sijui ana nini Shabalala. Haki ya Mungu. Shabalala vibaya vibaya.
Anakuchanganya.
Yaani timu nzima itachoka, sio Shabalala.
Inabidi umuulize.
Na anywe maji akicheza. Kama kafunga muda wote.
Anywa maji. Nitaanza kumchunguza kuanzia sasa.
Anza Henock Inonga Baka.
Katoka AFCON.
Jitu la AFCON.
Kacheza mpaka kuwania mshindi wa tatu.
Na uwanja aliochezea mshindi wa tatu ndio uwanja wa mechi yetu na Asec Mimosas.
Anaujua vizuri, kazoea mazingira pale.
Can you imagine?
Picha naijua vizuri.
Can you imagine? Can you imagine? Anarudi Henock Inonga Baka pale.
Afu kama vile mngemkuta huko huko.
Jitu la hapana, hapana, hapana.
Sema ndio mambo.
Alafu karudi ana hela nyingi mno.
Acha wewe. Umejuaje?
Kawa tajiri vibaya. Inonga wametunzwa huko. Yaani ukicheka tu dola 100.
Anakupa. Utakutana nao unacheka mara ngapi wewe?
Sasa tegemea wewe na shida zako.
Namna ukubwa wa shida unavyoongezeka ndio unavyo kicheko kinaongezeka.
Hatari, hatari. Alafu tuna Shemalon Fondo yupo hapo naye. Sasa just imagine umetoboka.
Wanasema ukuta eti umetoboka saa hizi watu.
Tumecheza mechi 6, tumefungwa goli hili. Simba Sports Club hiyo mechi 6 goli hili.
Moja.
Simba Sports Club hiyo wewe.
Utakuwa vizuri watu tu watakuwa wanasema
Wabaya watu wewe. Tuna ngome kongwe Kennedy Wilson Juma. Mtu huyu hatari, msukuma mmoja mrefu namna hiyo, mtu kutoka Sengerema huyo, vibaya mno.
anazima.
Alafu tuna Hussein Kaz.
Watu wanasema anapiga sana kazi sasa hivi
Ana hatari huyo mtoto wewe, Hussein Kaz huyo. Tuje kwenye viungo hapo. Tuna Babakar Sar, kwanza kanyoa rasta.
Kanyoa.
Ana style mpya sasa hizi.
Umeuliza imekuwaje?
Kanyoa kama Shabalans. Ni hatari.
Nimeona Pa Omar Jobe wote wamenyoa. Imekuwaje?
Utajua wewe sasa. Wewe kila mtu akinyoa nianze kutoa maelezo.
Pengine unajua labda unaweza ukamuuliza.
Wewe mbona umesuka rasta? Mimi sijakuuliza.
Mimi sasa hivi ndo style yangu ya kusuka suka.
Sasa siwezi kumuuliza mtu kwa nini umenyoa.
Sasa umekaa nao wenzangu.
Yaani hata kama ndio msemaji, kwa nini umenyoa?
Kikawaida tu ile mnapiga story tu bana vipi? Sasa akasema pengine joto au nimeamua nibadilishe style.
Sasa unamuulizaje wa Kifaransa kwa nini umenyoa? Wewe fanya masiara ni?
Kwa kumbe unabaki kucheka tu, na ukicheka na anajua kama umecheka, mnacheka pamoja.
Yuko Sadio Kanouté, huyu ndo binadamu pekee asiyecheka duniani. Kama hana bandama.
Mpaka leo acheki.
Anacheka na nani?
Lakini nishai kumshuhudia.
Anacheka
Alipita juu kule ile hai, afu akatabasamu fulani. Au mimi ndo nilibahatika?
kidogo tu kama mlinzi wa nini? Mlinzi wa moto. Basi akamaliza. Sadio hana muda na mtu.
Yaani kazi tu.
Kanouté. Mimi mwenyewe nikikutana naye ni salamu alaikum, wa alaikum salam.
Hapo ndo unaweza ukaona kidogo uso umekunjuka.
Yaani hana shughuli na mtu Sadio Kanouté. Mtu yuko serious vibaya mno. Shida hiyo. Wewe unapenda kuzoea watu.
Na sio wapi sasa jamani?
Huwezi kuizoea hii mashine hii.
Anakuambia mimi nimeona akitabasamu siku moja.
Iko very cool, very cool. Sadio Kanouté.
Sasa semaji mimi nacheka na kila mtu.
Huyu huwezi kumchekea, hana huo muda.
Jamani.
Sasa hizi mwalimu kambadilishia majukumu, kamtoa dimba la chini, amemsogeza juu kule kama namba 10. Basi anakutana nazo anapiga mashuti vibaya mno.
Na lazima vile vile.
Tuna Fabrice Luamba Ngoma tajiri. Tulika kinyonge sana.
Mbona tajiri? Nga kinyonge kweni.
Tajiri hiyo Fabrice Luamba Ngoma.
Ukiongea naye vizuri.
Ndio mchezaji mwenye nyumba kila mji wa Afrika hii. Casablanca, Cairo, Dar es Salaam, Brazzaville, sijui Kinshasa.
Na ana nyumba hapa tayari.
Huyu anacheza kwa kuenjoy tu. Fanya mazoezi asipate cholesterol. Atafuti hela.
Jamani. Fabrice Ngoma.
Muzamir Yasin.
Mtaalamu.
Muzamir Yasin. Akirudi kutoka huko tunampeleka Muhimbili aende akaoteshe nywele.
Hamtaki tena kipara?
Abdallah Khamis kijana wetu huyo. Cheki.
Hapana, sema yaani kwa Mzamiru hapo pamenchosha.
Kuna Saido Tibanzonkiza
Na yeye unampeleka Muhimbili umpeleke.
naye Muhimbili kwenda kuotesha nywele.
Kwa mna operation wote wenye vipara sasa hizi mnakwenda kuwaotesha nywele.
Waweke afro. Afu tuna Kibu Dennis, Kibu D naye yuko safarini, mashine hiyo. Tuna Luis Miquissone Konde Boy.
Watu wanasema kama kazaliwa upya.
Wewe ana hatari huyo, na huyu muda si mrefu Afrika itasimama. Al Ahly watarudi tena kumnunua. Nakwambia waje na hela tu.
Hapa.
Afu kuna mwamba Clatous Chota Chama.
Mwokozi.
Kamwokoa nani?
So maeneo mengi watu wanavyosema.
Mchezaji wetu sio mwokozi.
Sawa.
Alafu washambuliaji yuko Pa Omar Jobe, Fred Michael funga funga. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao tunasafiri nao kuelekea Cote d'Ivoire. Swali jingine?
Nimependa. Uzuri ni kwamba umechambua mmoja baada ya mwingine.
Na hapo nimechambua juu juu tu. Mchezaji wa Simba ukianza kumwelezea unatakiwa unaanza asubuhi mpaka kesho yake asubuhi, masaa 24.
Kwa timu ambayo mnakwenda kucheza nayo Asec Mimosas, ilikuwa aliyekuwa anaongoza magoli pale ni Sankara Ramoko. Sasa hivi hayupo pale. Nikaona watu wamepostiwa mchezaji ni Pacome yule, akaambiwa kwamba sasa huyu kimsingi sasa hivi kwa sababu yeye alikuwa na magoli 3, yeye ndo atakuwa top scorer. Lakini nikaona pia wewe kuna andiko lako pale umeliweka na ukamposti Fred Michael. Nikasema kutana na semaji nitamuuliza. Niliona ujumbe ulikuwa ni mrefu kweli kweli, bila shaka kuna kitu ambacho ulikuwa unajaribu kukielezea.
Na tunajaribu kutoa elimu kwa mashabiki wetu kuhusiana na wachezaji. Unajua pressure ni kubwa sana hasa kwa Simba Sports, ni kwamba wanataka mchezaji akiletwa muda huo huo aje aoneshe makali yake. Kwa hiyo nikawa najaribu kuwaelezea hasa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji. Ni eneo sensitive sana hasa kwa Afrika, kumekuwa na tatizo hilo kwa ujumla wake. Nikaelezea kwamba ukitazama top 10 ya wafungaji bora Afrika kwenye michuano ya AFCON, wachezaji 9 kati ya hao wanatokea katika ligi za Ulaya pamoja na Qatar huko na sehemu nyingine duniani. Ni mchezaji mmoja tu ambaye anatokea Afrika katika ligi ya Misri, Mabululu kutoka Kongo. Ndio pekee, tena ana magoli 3. Na lengo langu watu waone ni kwa namna gani Afrika tuna struggle kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini tazama mshambuliaji anaitwa Anton Modeste kutoka Al Ahly. Amesajiliwa kutoka Borussia Dortmund ya Ujerumani, amekuja mpaka Al Ahly. La tangu amekuja ana magoli sijui mawili tu, Sijui umeelewa, na watu wameshaanza kumkatia tamaa. Sasa huyo ni mchezaji kutoka Borussia Dortmund, lakini ameshindwa kufanya maajabu katika ardhi ya Afrika. Kwa hiyo hili ni eneo nyeti sana na ni eneo gumu sana. Kwa mchezaji akija wa eneo la ushambuliaji, usianze kumpa pressure lazima afunge katika mechi. Akiclick akafunga ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini akistruggle ni jukumu lenu mashabiki wa timu husika kustand behind his back, kukaa nyuma ya mgongo wake na kumwambia unaweza, unaweza, unaweza. Keep going, keep fighting, keep pushing, usichoke, nenda, unaweza. Na badala ya kukaa na kusema ajui, hawezi, tumepigwa.
Kuna maeneo watu wanasema hivyo, wachezaji wao, washambuliaji wao wamepigwa, hawajui.
Na hapa najaribu kuzungumza na jamii nzima ya wapenda mpira. Lazima tuwe na maono chanya kwa watu wetu. Lazima usimame umpe moyo yule mchezaji. Ni eneo gumu mno la ushambuliaji. Gumu mno. Yaani ni gumu sana. Ukitaka kuamini hilo eneo ni gumu, tunaye John Bocco ambaye anaelekea ukingoni mwa career yake. Lakini kila ukiangalia washambuliaji wa Kitanzania waliopo hapa, hakuna ambaye anafikia hata theluthi ya kiwango cha John Bocco. Hata theluthi yani ya kiwango. Yes. Tazama, wakati fulani alikuja vizuri mtu anaitwa Adam Adam. Alikuja vizuri mtu anaitwa Salim Aye. Alikuja vizuri mtu anaitwa Mohamed Rashid. Alikuja vizuri mtu anaitwa nani yule? Adam Salamba. Alikuja vizuri Lerent Lusajo. Alikuja vizuri Vitalis Mayanga. Alikuja vizuri nani Sabilo sawa. Tazama hao vijana ambao walikuja vizuri, lakini kuja kwao vizuri ilikuwa ni msimu mmoja tu. The next round wakashindwa kutoboa. Kwa hiyo uone ni kwa namna gani hiyo nafasi ni nyeti na ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo mkimpata mshambuliaji, kabla ya kuanza kumjudge na kumkatisha tamaa, kwanza jaribuni kusimama naye nyuma. Jaribuni kumpigania kwamba usijali, wewe unaweza. Utakosa leo, utafunga kesho. Utakosa kesho kutwa, utafunga kesho kutwa yake mtondogo. Badala ya kuanza kumkatisha tamaa. Ukishamzodoa unamtoa kabisa kwenye mchezo na hatimaye anaondoka. Dirisha la usajili kifungwa, mnamwacha, mnaleta mwingine tena, mnabahatisha bahatisha naye vile vile ameshindwa kuwaka. Kumbe ingewezekana mngempa moyo, mngempigania, angepata confidence, angewaka, alafu angewasaidia milele.
Kwa hiyo watu wasiwakatie tamaa watu,
Kwenye eneo la ushambuliaji lazima tuwe wastahimilivu sana. Watanzania, penda kuzungumza hivyo. Lazima tuwe wastahimilivu sana. Tusimame na washambuliaji wetu. Tusiwakatishe tamaa. Ustaki aje leo afunge. Si mchezo. Kuliona goli si mchezo, my brother. Si mchezo. Ni kazi ngumu kweli kweli. Na ndio maana eneo la washambuliaji ndio the most highly paid player duniani. Ndio wachezaji wanaolipwa sana duniani kwa sababu ya unyeti wa hilo eneo. Na ndio maana unakuta makocha wengine wanaamua kutocheza na mshambuliaji, wanaamua kujaza viungo waende wakatafute magoli kwa sababu anakosa mshambuliaji wa kumwamini pale. Kwa mimi niwaambie wana Simba na hata mashabiki wa timu nyingine, kabla ya kuanza kumzodoa mshambuliaji wenu kwamba Galasa ajui, mmepigwa, inawezekana kweli mkawa mmepigwa,
kama vile ambavyo sasa hivi wanamzungumza Joseph Gede.
sijui, inawezekana kweli mkawa mmepigwa, inawezekana. Inawezekana kweli.
Lakini anaonekana mchezaji, anaonekana boli lipo mguuni.
Inawezekana kweli mkawa mmepigwa na kitu kizito kichwani, mmeletewa mashine isiyojua kufunga, inawezekana. Lakini nini unapaswa kufanya ni kusimama na mshambuliaji wenu. Kwa wana Simba tusimame na Freddy Michael Funga Funga. Amecheza mechi 6 so far, sijui umeelewa? Amefunga goli moja, ana assist moja. Jobe mechi 6 amefunga magoli mawili. Sasa badala ya kwanza ya huyu Modeste, naye kwambia Modeste kutoka Borussia Dortmund amekuja Al Ahly, ana goli hizi Karibia mechi sio ya 30 na ngapi sasa hivi anakwenda mechi hizi mpaka sasa. Kwa hiyo uone ni ugumu kiasi gani. Kwa hiyo tusikimbilie kwa Zodoa, tusikimbilie wakati, kwa sababu utamwacha huyu anayekuja unajua mzuri. Sijui umeelewa eh? Mimi risala yangu ni hiyo kwa mashabiki wa Simba Tanzania. Na ndio maana nikawaandikia ule ujumbe ili waone umuhimu wao kusimama na wachezaji wao.
Msemaji, mnakwenda kwenye mchezo huo bila kuwa na mashabiki wa Simba Sports Club kutoka hapa nyumbani. Kama watakuwepo basi watakuwa ni kwa idadi ndogo. Neno gani unawaambia mashabiki na wanachama wa Simba?
Ni mechi ngumu, lakini kwa ASEC na wenyewe hatutegemei kukuta mashabiki wengi. Najua Ivory Coast mpira ngazi ya vilabu hauna thamani kama ilivyokuwa national team. National team ndio una uhakika wa mtu kuwa wengi uwanjani. Kwa hiyo watakuwepo mashabiki wachache, na sisi hatutakuwepo na mashabiki kabisa katika uwanja huu, watakuwa wachache ama sawa na hamna. Ni sisi tu wenyewe viongozi wa Simba Sports. Lakini hiyo sio factor ya kutufanya tushindwe kupata matokeo. Wachezaji wetu, majemedari wetu waende wakapambane, waende wakatupe heshima, waende wakachukue alama yeyote inayoanzia na 1 kwenda juu, waende wakaichukue. Alafu mechi ya mwisho watu wachie wana Simba, twende Benjamin Mkapa.
Bila shaka ukija hapa Benjamin Mkapa tunatarajia kuja kuona kispika kama kawaida.
Lazima tupite mtaani tukafanye hamasa kubwa, tukahamasishe wanasimba. Tunataka wanasimba waje kwa wingi, twende tukaujaze Benjamin Mkapa. Twende tuipeleke Simba yetu robo finali. Kwani sherehe zetu wewe usijui za kumfunga mtu goli nyingi tunakwenda
Nadhani mtaandaa sherehe kwa sababu ya kuingia robo finali mara nyingi.
Hii sio timu ya kitchen party. Sisi sherehe zetu tunazifanya uwanjani. Tunamgonga mtu za kutosha, tunakwenda hatua inayofuata. Mwaka jana sijui kama nitaona hapa sababu video ziko nyingi, lakini mwaka jana tulifanya sherehe uwanjani pale. Tulimgonga nani yule? Tulimgonga Horoya goli 7. Baada hapo tukafanya sherehe uwanjani pale. Tukacheza mziki vibaya vibaya uwanjani.
Mbele ilikuwa ni kubwa sana.
Baada pale tukasambana, shughuli ikaishia hapo. Kwa hiyo na hii tunakwenda kufanya sherehe vile vile. Tunampelekea moto ndugu yetu Jwaneng. Baada hapo tunaanza sherehe zetu Simba Sports.
Semaji, mimi niwatakie kila la heri kama utakuwa na mtone hiyo.
Hii hapa. Ziko nyingi sasa.
Zote hizo zilikuwa ni shughuli hizo.
Kwanza itanguliwa na biriani.
Biriani.
Bwana I play imefanyaje simu yangu? Imekubali. Unaona bana?
Naona.
Itanguliwa na biriani.
Biriani wana Simba.
Haya mambo ya kula kijumuiya sisi ndo tumeanzisha.
Na wengine?
Ndo akaanza kunywa supu za vibudu.
Na hamasa sasa hivi pia zimekuwa ni kubwa.
Wanaiga. Hii hapa mechi na ASEC, mechi na Horoya.
Nimeona. Horoya hiyo. Kushangilia ilikuwa kwa sana.
Hapa ni kabla ya mechi sasa. Hii ni half time. Half time chamnywa ngapi?
3.
3-0. Half time watu wanaruka madebi hapa. Profesa Jewe.
Naona watu walikuwa wanaruka sana Profesa Jay. Sawa, mlienjoy sana semaji.
Umechoka?
Sijachoka.
Nataka nikuonyeshe mpaka mwisho mechi binti, tulia. Si umekuja mwenyewe ghetto.
Nimekuja kuchukua habari.
Ngapi ile?
7 hapo inasoma.
Second half.
Second half.
Kwa sherehe zikaendelea hapa uwanjani.
Ile siku ilikuwa balaa ile. Semaji ulifurahi sana ile siku.
7.
Lakini semaji anatakiwa muwe mmejipanga kweli kweli, sije kaenda kutokea kwa ASEC.
Tutajipanga inshallah. Tutajipanga.
Shabalala yule. Na baba Esther Shomari Kapombe.
Mashine ya sola hiyo.
Nilikuwa nashangilia.
Saido, Jean Baleke,
Baleke huyo. Sasa hivi hayupo Simba.
yupo.
Mwamba Chama,
Chama mwamba. Inonga namuona wewe.
Inonga Baka, Erasto Nyoni, umeona? Aish Manula.
Ile ilikuwa watu wengi. Erasto alikuwepo pia Aishi.
Hey. Umeona bana? Kibu D.
Kibudi yuko wapi?
Huyu hapa huyu.
Ah, kweli kama.
Israel Mwenda.
Israel.
Tumeingia robo finali hapo wanaume.
Kennedy.
Beno Kakolanya kapita hapo. Peter Banda.
Sema ilikuwa ina watu sana.
Hatari hatari wewe. Sasa hii inakwenda kujirudia.
Tuone makali tena hawa wengine pa Omar Jobe hawa.
Ni hatari. Karibu sana. Karibu sana.
Sawa semaji, kama utakuwa kuna lolote ambao unatamani kuzungumza na wanasimba, pengine hapa wakati tunazungumza hatujaligusia kabisa, zungumza nao.
Kikubwa wana Simba tuzidishe dua kuelekea mchezo wetu wa tarehe 23 dhidi ya Asec Mimosas. Tunaamini kwa nguvu na ubora tuliokuwa nao tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Na Simba imebadilika sana kiuchezaji, lakini kiufundi imebadilika sana na ile kifiziki kuna mabadiliko makubwa sana kwa upande wa timu yetu. Lakini kama haitoshi, Mwalimu Benchikha ni master wa mechi kama hizi, kwa hiyo anafahamu nini cha kufanya ili Simba tuweze kupata matokeo mazuri. Na tukimalizana na Asec Mimosas, mechi yetu ya mwisho itakuwa ni dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Wana makirikiri.
Alama kirikiri. Na mechi itakuwa ni Oyo, itakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024. Mechi ni saa 1 kamili inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo mwana Simba unaanza kujiandaa kuanzia sasa. Kwa ukifahamu tarehe 2 mwezi wa 3 mnyama anakwenda kutinga robo finali inshallah. Na timu kubwa zote Afrika, timu kubwa zote Afrika kwenye ligi ya mabingwa Afrika, mechi ya mwisho anacheza nyumbani.
Mechi ya mwisho.
Timu kubwa zote Afrika, narudia tena, timu kubwa zote Afrika, mechi ya mwisho wanacheza nyumbani, ndo wanacheza ugenini mechi za mwisho. Lakini majiant wa Afrika mechi za mwisho tumewekewa tucheze nyumbani, na Simba Sports Club ni katika hao majiant. Mechi ya mwisho anakuja ghetto Jwaneng Galaxy, alafu watoto wadogo wadogo ndo wanakwenda kutafuta watu huko majumbani kwao. Sisi tunamkaribisha Jwaneng Galaxy Benjamin Mkapa tarehe 2 ya mwezi, tutamfanya vibaya.
Nijua tutamaliza ukiwa umetulia. Kumbe kuja kuitikisa mwishoni. Sawa, safari njema.
Twende Ivory Coast, kila kitu wewe tu
Utanilipia? Nampiga picha. Ila sasa sisi kama kawaida, uzi ni ule kila mtu kivyake. Mbali mbali.
basi, nisipoteze hela yangu.
Basi vipi? Ikiwa ni hatua ya makundi, mchezo ambao utachezwa tarehe 23 ya mwezi huu wa pili 2024. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV na tunadhaminiwa na New Tech Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Mpenja Barber Shop, saluni bora kukupa muonekano bomba na wa kipekee kabisa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.